Nikuulize kitu.
Niulize, haina shida.
Uko nasikia mwana?
Eh.
Kuwa alimentation na kustasio. Wapi kwa wanakuwa wanatunzia mtu wa tension?
Uko mjinga. Ni kwa alimentation.
Ndio maana nakwambia kuna kuwaka mjinga mwana. Ni kustasio wengi kwa wanakuwa wanatunzia mtu wa tension.
Hapana wewe. Uangalie kwanza kuna nani kwa alimentation.
Eh.
Ndio mko tension mule mule.
Juu mko tension ndio maana yake wanakuwa wanatunzia kwa mtu wa tension.
Eh. Mule mule.
Ndio maana nakwambia kuna kuwaka mjinga wewe. Acha mama. Ndio maana wanakuwa wanasema hivi.
Emma.
Kila mtu anakuwa anatembea na bahati yake mwana.
Nini?
Mi naona iko ashenda hii mwana.
Ni kitabu hii.
Ushona kitabu yenye iko hivi mwana.
Hii ni kitabu.
Chunga kwanza twa na iko buchafu mwana.
Niko buchafu.
Mungu mwiko. Mi nakwambia Mungu mwiko, haki ya Mungu, Mungu mwiko.
Leta kwanza.
Wana unaiwa muko nini? Muko makuta mwana.
Ni ngapi?
Mi naona tu ni makuta, si kama ni ngapi mwana.
Wewe unajua makuta wewe, ni ngapi hii?
Sasa nikwambie kitu.
Eh.
Tununue vitu tuangalie wataturudishia.
Hapana.
Wakiturudishia makuta hapa, manake ni ya mingi.
Batatukula kule.
Na kama waturudishie manake haiko ya mingi mwana.
Eh.
Wewe ndio unayua soma, soma hapa ni ngapi?
Nani anajua kusoma? Huyu unajua wewe.
Mimi si yake makuta mwana, si hivi si hata kama ni ngapi.
Kichwa chake ndishi yako wapi mimi? Mimi naona wewe si moto yuko hapa, ni moto huyu.
Na mimi naona kuko mtu hapa.
Eh.
Na banaandika andika.
Eh, maandika nini?
Banaandika.
Nini?
Mimi siyui. Mimi siyui mwana.
Hii ni ya nguvu hii. Hii.
Subiri. Huyu na huyu nani mkubwa huyu? Ni elfu huyu.
Ni elfu huyu.
Eh! Chunga. Chunga kwanza. Papa.
Samahani kidogo.
Pado papa.
Mimi?
Pado tuko nataka tukuulizie papa. Jambo mwana.
Jambo sana, habari yenu?
Tuko salama kabisa, tunakaza kweli.
Jambo kweli.
Asante sana wazee.
Sasa papa, tunaona si tuko wazee.
Eh.
Macho isha kufa tuonaki tena muzuri. Sasa tuko tunataka utusaidie, utuangalilie, utuambie hii ni ngapi.
Hii ni ngapi?
Umetoa wapi hii wazee?
Nililogota papa.
Ulilogota?
Ndiyo.
Wapi?
Mimi nililogota tu, iko sawa naone sasa unaenda kuwesa ukalogota.
Kalogota.
Uko sema unaweza enda kudushe ukalogota. Na mimi nililogota.
Sawa. Sasa sikiza niwaambie kitu wazee. Imeshatangazwa tangu kwenye ma TV, maredio na mitaa yote hapa Tanzania kwamba atakayebainika na noti kama hii atashikwa na kupelekwa mahakama moja kwa moja.
Nani ndio alisema?
Haiko mimi.
Na nani ndio mwenye alitangaza kwanza?
Waziri wa fedha mwenyewe ametoa tangazo na imepitia kwenye maredio, ma TV popote, na nyinyi hamjajua. Nami ni mmoja wanaowatafuta watu wanaoshika noti kama hii. Kwa hiyo kuanzia sasa mko chini ya ulinzi.
Haiko mimi ndio nililogota papa, huyu ndio alilogota.
Nani?
Haiko wewe ndio ulilogota.
Uko mpumbavu, hauna akili wewe.
Unaanza jikausha.
Hauna akili.
Haiko mimi ndio nililogota papa.
Namshukuru Mungu sana kweli siku ya leo.